Kazi bado ikuridhishi, kwa hivyo hata bado ukiwa tu kwa hiyo kazi juu ile damu ya ile tu street uko nayo, so inabidi bado hapo tu ukipata msee anataka kuenda na wewe, inabidi mtakubali muende na huo msee.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nikaenda hivyo 1 2 3, ndio nilijipata nikiwa na boli yangu ya mtoto wangu wa kwanza. Sasa nikiwa hivyo nikafanya fanya hiyo kazi, mimi sina pesa. Saa hiyo tumekaa na yeye karibu miaka 2, akiwa tu mtu mzuri, akaniambia hata sasa mimi nizalie mtoto. Nikamwambia mtoto, akakubali, nikazaa. Penye nilizaa mtu nikabeba mimba vizuri, nikazaa. Venye nilizaa mtoto ndio hapo mashida zilianza kukuja. Mwanaume ananichapa, nikimuitisha pesa ya chakula, hana, juu mpaka nilikuwa njaa. Akanibuyia chakula, venye alinibuyia chakula, tukaenda naye room, akaniambia na leo uko na lucky sana, juu huendi hizi room zenye mmezoea kupelekwa na kupeleka room ya juu.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa tuende. Kunipeleka jamaa nikakaa. Mi niliona mtu ametoa wembe.
Kiwembe.
Akatoa wembe na mafuta ya liquid. Nikamuuliza, ai, unaona watu wakiangaliana unashindwa ni nini, kustukia ni wewe.
Mhm.
Ai, sasa nikauliza, sasa hizi ni mashida gani? Ndio saa nikapiga mahesabu hata hiyo street siwezi rudi. Huyo ni mzee tulikosana na yeye, hawa ni watoto, nitafanya nini? Yaani inafika mahali mpaka mimi mwenyewe nasema, he, I wish basi ule mzee.
So karibu sana kwa show. Kabla tuweze kuendelea, unaweza jitambulisha, utuambie wewe ni nani na umetokea wapi?
Kwa majina ni Elizabeth Wanjiru.
Mhm.
Nimezaliwa maeneo ya Naivasha Mirera.
Mhm.
Nimezaliwa nikiwa mtoto, tumezaliwa tukiwa sita.
Mhm.
Mi ni mtoto wa nne kwetu. Na mimi ni venye nilizaliwa, mi sijaenda shule.
Mhm.
Kwa sababu mama yangu alikuwa anakunywa pombe.
Yeah.
Sasa mama yangu alikuwa akikunywa pombe, hatukuweza kusoma. Mama shida yenye ilikuwa nyumbani ingeweza.
Mhm.
Juu mpaka ilifika mahali hawa watoto wetu wakubwa watatu ilifika mahali wakatuacha wakaenda.
Mhm.
Saa venye walienda ndio nilijipata nikiwa nyumbani na hawa watoto wengine tukabaki tukiwa watatu kwetu.
Mhm.
Tukiwa watatu kwetu, sasa ilikuwa inabidi mimi ndio niweze kuenda kuokota scrap ndio niweze kulisha watoto wetu wawili na sasa mimi.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa naenda hivyo kwa huko kwa mapipa naokota plastic na tuscrap hivyo na naenda nauza. Nikienda nikiuza nikuje nipate kitu yenye tutakula. Na ilikuwa shida kubwa sana juu ilikuwa inafika mahali tungepika hiyo chakula mama akiwa, juu atakuja amwage hizo chakula.
Mhm.
Sasa ilikuwa inabidi nipike haraka haraka kabla mama hajatoka kwa ulevi akuje nyumbani.
Mhm.
Nikakuwa hivyo, nikakuwa hivyo, ikafika mahali nikakutana na marafiki wangu wasichana. Wakaniambia kwa street kuna pesa.
Ukiwa mdogo bado.
Nilikuwa miaka 15, saa hiyo nilikuwa msichana mkubwa.
Mhm. Mhm.
Wakaniambia kwa street kuna pesa, nikawauliza aje. Wakaniambia venye nitavaa, venye tutakuwa. Sasa tukaenda kwa street. Sasa kwa hiyo street ilikuwa inabidi tunafika mahali huwezi kaa juu tulikuwa tunapanga laini mahali. Huwezi enda kwa wale wamama wakubwa pale. Itabidi nyinyi muende kwa kakona kenyu mkiwa wasichana. Sasa mimi nikaanza hapo, unaenda unajiuza na inafika mahali juu hao wamama wakiona umejiuza sana, inabidi wakunyang'anye pesa.
Mhm.
Sasa ilikuwa inabidi mi nilikuwa nasokota pesa na meza.
Mhm.
Na meza hiyo pesa ndio nitaenda kujisaidia baadaye niitoe. Juu hungekaa nayo na saa hiyo sikuwa na simu ati nitaeka kwa simu na ni usiku.
Mhm.
Sasa ikakuwa na challenges hizo, nikakuwa hivyo, nikakuwa hivyo, nikaona ai, hii kazi hapana. Nikiwa tu huko nikasikia kuna mahali club inaandikanwa kazi ya service. Mi na juu sijasoma, mi nikasema naweza taka hiyo ya kuserve, juu unaenda pale unaitisha pombe, unapewa pesa, unarudi. Sasa mi nikaanza hivyo, nikaenda hivyo, nikifanyaga hiyo kazi na bado unaona unajikuta ile kazi bado ikuridhishi, kwa hivyo hata bado ukiwa tu kwa hiyo kazi juu ile damu ya ile tu street uko nayo, so inabidi bado hapo tu ukipata msee anataka kuenda na wewe, inabidi mtakubali muende na huo msee.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nikaenda hivyo 1 2 3, ndio nilijipata nikiwa na boli yangu ya mtoto wangu wa kwanza. Sasa nikiwa hivyo nikafanya fanya hiyo kazi nikiwa na ball.
Ukiwa na ball.
Sasa venye ilifikisha kitu miezi 4 hivyo ndio nilianza kusikia ai, si nasikia kaa kugonjeka kama malaria hivyo kutabika. Ndio nilienda nikapima nikapata niko na ball.
Mhm.
Venye niliona niko na ball nikasema tu ni sawa nitailea juu. Watu wakaniambia hapana, toa hii mimba, we ni mdogo kupata mimba. Nikamwambia hapana, mi juu nimeiona marafiki wangu wakitoa mimba, mimi sitatoa hii mimba.
Mhm.
Mungu atanisaidia niweze kuilea. Wakaniambia ni sawa, wewe ndio mjanja. Nikamwambia ni sawa. Mimi nikaendelea kufanya hiyo kazi, nikienda tu hivyo street hivyo hivyo, juu bado na imagine niko na watoto wetu wawili, naangalia tena nitoe hii mimba nikufe, watoto wetu bado watabaki peke yao.
Mhm.
Nikasema nitafight. Nikaenda hivyo nikang'ang'ana nikang'ang'ana, nikajifungua mtoto. Kujifungua mtoto nikakaa hivyo. Sasa juu mtoto akiwa mdogo siwezi enda kwa street, nilikuwa naenda kazi za kufua. Naenda kwa mtu namfanyia kibarua, ama huo mtu wa bar ananiambia asubuhi mapema naamkia naenda naosha, ananilipa. Kaa kuna mahali niko na kibarua ya kufua nguo, ninaenda. Naenda hivyo, juu sasa majukumu imezidi, niko na watoto wetu wawili na wangu mmoja. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, mpaka akakuwa mkubwa. Venye alikuwa mkubwa nikiwa kwa street, nikaambiwa kuna kijana alikujaga akaniambia anaweza nioa. Mimi nikaenda hivyo, nikakubali kuolewa na huyo kijana. Huyo kijana alinipitisha mateso kubwa sana. Juu sasa ninamwambia hawa watoto wanataka kukula. Jamaa ananichapa, ananiambia hapana, mimi sina pesa. Saa hiyo tumekaa na yeye karibu miaka 2, akiwa tu mtu mzuri. Akaniambia hata sasa mimi nizalie mtoto. Nikamwambia mtoto, akakubali nikazaa. Penye nilizaa mtu nikabeba mimba vizuri nikazaa. Venye nilizaa mtoto ndio hapo mashida zilianza kukuja. Mwanaume ananichapa, nikimuitisha pesa ya chakula, hana, anakuja akiwa mlevi.
Mhm.
Nikamuuliza na huku unakunywa pombe, kwani unakunywa pombe? Akaniambia sasa unaona mashida yenye umeniletea. Juu already mimi nilimwambia siwezi acha watoto wetu juu hakuna place wenye wanaweza kaa.
Mhm.
Mimi ndio nakaa nao. Na hata wewe si ati hujui mama yangu, unajua mama yangu mashida yenye ako nazo. So mimi hakuna mwenye anaweza kubali kuchukua watoto. Kama unanichukua, nichukue na watoto wangu. Jamaa akakubali. Jamaa akakubali, akanionyesha kwake, tukaanza kukaa hivyo. Ndio sasa nilijifungua mtoto wa pili. Jamaa akaanza madharau, hatupei food, anakuja akiwa mlevi, ananichapa.
Mhm.
Ikafika mpaka mahali alinichukulia kisu, anataka kuniua. Nikamwambia sasa unaniua na hawa watoto wenyewe wameniangalia juu. Na huyu ni mtoto wa miezi 4 niko na yeye, unataka kuniua nifanye nini? Ati mimi kwa maisha yake nimekuwa tu mashida. Ati mimi hakuna sababu yoyote yenye namletea. Yaani mimi sina bahati mzuri kwake. Akiamka tu anaenda anakosa kazi juu yangu. Nikamwambia sasa umeona vizuri uniue, ndio alichukua kisu akanidunga hapa. Venye alinidunga hapa, mimi nikapiga nduru. Hapo ndipo majirani walinisaidiaga. Venye majirani walikuja wakanisaidia, wakanipeleka hospitali, nikachukua watoto wangu. Sasa nikiwa hapo kuna mama alikuwa neighbor. Huyo mama nikamuelezea shida zangu na nimefukuzwa sasa na mzee. Akaniambia mimi nitakupea mahali pa kukaa.
Mhm.
Ndio saa tulienda hapo kwake akanipea nyumba ilikuwa hapo empty. Nikatafuta tu mattress na tumanguo tukakaa hapo na watoto wangu. So ujue saa hiyo venye amenifanya hivyo, niko na huu mtoto wangu ako miezi 4, so ni mdogo, na hawa wengine wetu wawili na wangu. So unaona niko na watoto wanne. Mi hapo nikateseka nikateseka, wamama wanakuja juu saa hiyo hata sina nguvu ya kuenda kazi. Wamama wanakuja na chakula wananisaidia. Ikafika mahali mtoto akafika miezi 6, nikaona sasa hapa itabidi nimerudi street. Ndio saa nirudige street. Street nikaenda nikafanya. Ndio saa nikiwa hapo kwa street, kuna tajiri alikujaga, jamaa alikujaga na gari. Sijui nimuite jamaa juu mi nilikuwa naona ni mzee, lakini si mzee hivyo ati nini mlemavu. Akakujaga akaniambia, mimi nimefurahia na wewe na nakutaka saa 2 tuende na wewe. Nikamwambia sure eh. Akakujaga, ndio jamaa alikuja saa 2 tukaenda room. Venye tulienda room akanibaia, tulienda kwanza akanibaia food juu mpaka nilikuwa njaa, akanibaia chakula. Venye alinibaia chakula tukaenda naye room, akaniambia na leo uko na lucky sana juu huendi hizi room zenye mmezoea kupelekwa na kupeleka room ya juu.
Mm.
Nikamwambia ni sawa tuende. He, kunipeleka jamaa nikakaa, mi niliona mtu ametoa wembe.
Tiwembe.
Akatoa wembe na mafuta ya liquid. Nikamuuliza, ai, na hizi ni za nini? We akaniambia usitake kujua, we bora nikulipe 100 zako 5. Nikamwambia na wembe ni ya nini? Akaniambia hata kenye nimefikiria nikulipe 2,000 na nikikulipa 2,000 siendi na wewe mbele, mi natumia wasichana nyuma.
Mm.
Nikamwambia nyuma? Akaniambia eh, na hii wembe ni ya hiyo kazi na hii mafuta.
Wembe ya kufanya nini?
Sasa venye tulienda ndivyo alichukuaga ile mafuta ya liquid. Venye saa tulisumbuana na yeye sana mpaka ikafika mahali nikaona sasa hapa hakuna mwenye anaweza niokoa juu mtu hata room zenye amenipeleka ni room za huko juu na sina mtu mwenye anaweza nisaidia hapa. Tulisumbuana naye kama 1 hour. Ikabidi nimefika mahali mimi nikakubali afanye kile kitendo. Ndio sasa alinirusha kwa kitanda akanilalisha hivi, akachukua ile mafuta ya liquid akapaka huku nyuma, akachukua ile wembe juu anajaribu kuingisha hii kitu yake inakataa kuingia.
Mm. Kai.
Ilikuwa kubwa pahali mpaka nilikuwa nasikia ni kama alikuwa anavuta nyungu ya mtoto. Hapo ndipo alinikata na ile wembe.
Mm.
Venye alinikata na hiyo wembe ndipo sasa hiyo kitu yake ilianza kuingia, na bado ikiingia bado nilikuwa nasikia uchungu juu tulikuwa tunasumbuana naye kabisa. Najaribu kumwambia nasikia uchungu, ananiambia we tulia nimalize kenye nafanya.
Mm.
Nikamwambia hapana, unaniumiza. Akaniambia we kaa hapo, niko karibu kumaliza. Alikaa na mimi karibu 1 hour hivyo. Ndio ilifika mahali akamaliza kenye alikuwa anafanya. Yeye akatoka akaniambia sasa mimi nimemaliza kazi yangu, na sasa juu tumesumbuana na wewe sana, hakuna ngiri 2 nakulipa. Jamaa aliekelea 500. Jamaa ameniharibu. Jamaa yani hata aliniacha, sijui kama ni mnyama, aliniacha venye nilizaliwa. Aliniacha bila nguo hata moja, akabeba manguo zangu.
Akapeleka.
Mimi sijui kwenye alipeleka manguo zangu, aliniacha hivyo. Sasa ndio soja akakujaga akaniuliza ni nini. Sasa mimi nikamueleza venye kumeenda. Soja akaniuliza, na sasa hebu kwanza chukua shuka ujiwekelee hiyo ya kitanda. Ndio nilichukua hiyo shuka nikajiekelea, nikamwambia mi mpaka penye niko mi siwezi amka, nisaidie venye nitaenda hosi juu mi hata simu sina ati naweza pigia mtu yoyote, wewe nisaidie venye nitaenda hosi. Akaniambia ni sawa, mimi nitakupeleka, nitaita motorbike ikupeleke hosi. Ndivyo aliniitia motorbike, nikaenda hospitali, nikatibiwa, nikapewa ruhusa, sikukaa sana, nilikaa siku 3, nikasondekwa, nikarudi home. Juu sasa baka ilikuwa hata venye nirudi home juu iko imeshikana, nilikuwa nakaa tu hivi chini, nakuta haja kubwa imetoka, inatoka tu peke yake.
Mm.
Juu jamaa alikuwa ameniharibu kabisa.
Ndio sasa mi nikarudi nyumbani, siwezi hata fanya kazi, siwezi kaa na watu. Juu una imagine unakaa na watu, ukikaa mahali unajikuta ushajiendea choo. Unaona watu wakiangaliana, unashindwa ni nini, kustukia ni wewe.
Mhm.
Sasa nikauliza, sasa hizi ni mashida gani? Ndio sasa nikapiga mahesabu, hata hiyo street siwezi rudi. Huyo ni mzee tulikosana na yeye, hawa ni watoto, nitafanya nini? Yaani inafika mahali mpaka mimi mwenyewe nasema, he, I wish basi ule mzee angeniuaga singepitia hizi mashida.
Mhm.
Lakini bado nasikia sauti ingine inaniambia usikufe moyo, bado uko na watoto wa kuangalia.
Mhm.
So mimi nikaanza hivyo, naenda kazi, nikaanza kuenda kazi za vibarua, kuenda kwa shamba kwa mtu, namlimia, kama ni kazi ya kufua, nikaanza hivyo juu siwezi enda mbali, kazi zenye huwa napata ni kazi za mbali na sina hata wa kuniangalia watoto.
Mhm.
Unakuta mpaka saa zingine imefika mahali imenilemea mpaka kulipa hii nyumba. Juu hizi vibarua kenye unaenda unapata hata mtu anakulipa 100, 200. Hii 200 ndio watoto wakule, ndio wasome. Inafika mahali unaona mi nalemewa.
Mhm.
Sasa mi ikafika mahali nikaona tu nishare hii story yangu na watu, mtu yoyote tu mwenye anaweza nisaidia anisupport tu.
Mhm. Huwa unafanya nini?
Mi mpaka saa hii naenda huto tu vibarua tudogo tudogo twa kufua kwa mtu kwa shamba, hiyo ndio kazi yenye nafanyaga.
Mhm. Mhm. Na ungependa kufanya nini?
Mi naweza penda hata kuweka ka green grocer, kibanda hivo ya kuuza mboga,
Mhm.
kazi tu yoyote kidogo.
Unakaa tu na watoto wako?
Nakaa sasa na hao watoto wetu wawili na hawa wangu wawili.
Mhm. Oh, mandanda zako? Mhm. Na wanasoma?
Hakuna mtoto anasoma.
Unakaa wapi?
Mi na rent.
Hmm?
Nimejikomboa nyumba
Tao ama?
huku tu.
Oh. Ungetaka kumwambia mtazamaji nini? Na mwanzo umejifunza nini kutokea kwa hali yenye ulipitia ngumu?
Mi naweza ambia tu mtu yoyote saa hii, kwanza street, mtu yoyote mwenye tu anataka kuanza kuenda street, aachane na street. Street unapitia mateso mingi sana juu mpaka saa hii inakuwa ni shida sana. Mi najiangalia nasema kama sio street singekuwa hivi venye niko, lakini najipea moyo tu nasema tu haidhuru, but ningeenda kuambia tu msichana yoyote ama mama tu anataka kuenda street, street si kuzuri. Kuna mateso mingi, unakuta mpaka umeenda na msee anakunyang'anya mpaka pesa.
Mhm.
Vitu kaa hizo ni mbaya sana.
So unaweza peana namba, maybe kuna mtu ako hapo angetaka kukusaidia.
Mi naweza ambia tu mtu yoyote mwenye anaweza penda kunisupport na manguo za watoto, shule, kunilipia nyumba. Mi naweza tu omba Mungu tu aguze tu mtu yoyote tu anisaidie.
Mhm.
Namba yenye unaweza nipata nayo ni 011 58 33 934.
Mhm. Okay. Pole kwa hali ngumu umepitia. I know hiyo uchungu pia. Saa ingine huwa tunafanya vitu kama we mwenyewe, si ati unataka, unajipata tu. Na mwanzo usijikwaze sana, ulifanya hivyo huo wakati maana ulijua ndio kitu right ya kufanya wakati huu. Hauwezi fanya saa hii juu unajua kuishi kwingi ni kuona mengi na pia kujifunza. Ushajifunza na umepita, hayo ni mapito, isikukwaze sana. Sasa endelea kumtumainia Mungu afungue njia kwa kila kitu na nakutakia mema, vitu zitafunguka, uweze pia kulea watoto wako, upate kazi, at least maisha iendelee. Shukran sana na ubarikiwe.